Tunaamka saa hizi saa 9, si saa 11 hii. Unajua bwana, sisi hatunaga ekaeka na hii dunia. Kama tulikuwa tunachukua vya watu stendi tunakimbizwa. Kwa hiyo dunia tunaijua iko kiganjani hapo. Wewe unaweza kuamka saa 12 mpaka saa 12 jioni na usipate au usifanikishe unachokihitaji. Sijui unanielewa, lakini naweza nikamka saa hizi tu nikakutana na mtu mmoja tu nikamaliza hesabu yangu yote. Lakini kuna mtu kaamka tangu saa 12 na katia nia kabisa kwa yule nikachukue. Mtu atokezei, simu apokei. Lakini nimeamka saa 11 na nusu saa hizi. Kuna mtu kaamka tena, narudia, tangu saa 12 azana ya kwanza yuko barabarani. Sijui unanielewa, lakini mimi naamka saa hizi saa 11 hii naenda kukutana naye, namaliza ofisi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tuko tofauti sana. Sijui unanielewa wasomi. Wewe umeamka tangu saa 12 unapambana msomi. Peni paka imegoma, umechukua peni nyingine. Lakini mimi ndo naamka saa 11 na nusu. Kwenye banda langu la kupanga nimetulia. Lakini nikikutana na mtu huyu mmoja nimemaliza siku. Lakini ushakutana na watu karibuni 10 tangu saa 12 mpaka sasa saa 11. Karibuni watu hata 30. Hakuna ulichofanikisha zidi ya uongo, unafiki, umbea, kuongea vitu ambavyo kumfanyia mwenzio asifike mbali. Sasa we nani kwani babu? Mungu ndo kila kitu. Yaani wewe ukibana huku wenzio wanaachia huku. Wewe ukileta fitina huku wenzio huku wanatoa riziki. Ndio maisha yalivyo. Eh bwana, kuna mtu yuko kijijini huko. Hajui chochote lakini anakuta riziki inamfuata pale pale alipo. Tena yuko kwenye miti polini. Anashangaa mtu tu anatokezea ananunua kiwanja eneo, shika hii. Ndio maisha yalivyo. Washamba nyie, mmeamka kukalia unafiki tu, umbea, masimango, kusema wenzenu, kuwa bawabu watu, huyu mtu ana magari mangapi, huyu mtu anakaa wapi, huyu mtu anamcha na nani, huyu mtu kamuoa nani. Acheni bwana vijana, badilikeni. Afu wengi mko humu kwenye tasnia hii, washamba sana nyinyi. Na ndio maana mnakuwa mna left group, mnafanywa vibaya. Hem, jaribu kidogo kwa na kolomelo. Tunatuona sisi tulikuwa tunachukua vya watu tunakimbizwa, tunaambiwa wezi, tunaambiwa sio wavuta sigara bwege. Sasa hivi tumetulia, alhamdulillah, Mungu kaitika maisha yetu ya kawaida. Na hapa hivi. Leo nimeamka nayo leo. Leo nimeamka nayo leo, unaona? Maana mnazimia maneno maneno sana. Sisi zetu misunjo tu. Kila hatua dua, kila hatua dua, kila hatua dua. Zetu si misunjo tu. Saa 11 naingia kwenye lori langu na bwaga. Maisha yanaendelea. Kwani wewe uaminiki? Naingia kwenye lori langu saa hizi dua tu. Saa 11 hii sikia ndege chui chui chui. Mimi ndo nakurupuka saa hizi alhamdulillah Mungu. Kikubwa afya tu, mengine yote majaliwa. Kwani wewe ulijua kama utafikia hapo? Wewe ulijua kama utakutana na yule mtu fudeke au utafikia kule? Kikubwa dua tu, majaliwa ya Mungu. Unaweza kuamka saa 12 na usifanikishe. Lakini mimi naamka saa hizi azana ya mwisho. Saa 11 jioni naamka.